Vinadokezwa kwamba na wake zenu nao wamesimama mbele za Bwana. Na ni vizuri kujiuliza, hivi tunavyowatazama ndivyo na Mungu anawatazama? Tunavyowatazama au jinsi wanavyojitazama ndivyo kweli na Mungu anawatazama? Tunajikuta kuna hali fulani ambayo si nzuri, inawafanya wapoteze mwelekeo, wapotee kabisa. Kitabu cha Nehemia, tunaangalia mistari kadhaa ambayo angalau inazungumza kuhusu wanawake. Naye Ezra kuhani,
Nehemia ngapi?
Okay. Nehemia sura ya 8 mstari wa 2. Naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake na wote walioweza kusikia na kufahamu siku ya kwanza ya mwezi wa 7. Hapa tunaona wanawake na wao wanajumuishwa kwenye kutaniko, na wao wanakutanika mbele za Bwana kusomewa neno, kuhubiriwa. Unajua kwenye hekalu la Waisraeli, wale ambao mmefuatilia sana, hata hekalu nalo lilikuwa na ubaguzi wa aina yake. Kuna eneo la wanawake na eneo la wanaume. Na sisi ndivyo tunafanya. Akija mwanaume akakaa huku, hiyo wichaye habakolako. Yaani ni kama ameenda kufanya dhambi huku. Jamani, Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mistari kadhaa inayowatambua wanawake kabisa, na wao walipaswa wasome hiyo, hata kama kuna mila ambayo haiwatambui, lakini walitakiwa wasome hiyo, wajue kwamba na wao kumbe wanahusika kwenye ibada, wanatambuliwa na Mungu. Mungu hana upendeleo. Mtu yeyote aliyemuumba yeye anashughulika naye kama kiumbe, na mbele za Mungu wala hakuna aliye na thamani kubwa sana kuliko mwingine. Imani shehe. Vitu vingine ni vya utawala. Na ukiwa mtawala sio haimaanishi kwamba una thamani sana. Sasa unaweza kutawala kama hakuna watu. Unatawala watu gani? Watu. Akina nani? Basi hao wanawake. Kama wasingekuwepo, unatawala nini? Tena hata hivyo, ili uwe na heshima unapaswa kutawala kwa adabu, kwa kiwango kile ambacho Mungu anataka kuwatawala hao, ndipo utakuwa na heshima. Vinginevyo kwamba unajua mimi na heshima ni kiongozi. Uongozi, tena uongozi ni shughuli kubwa. Wachungaji mnaelewa, ni shughuli kubwa. Na watu wao waelewa, wanasema naje ndo butwala. None ubona se biragoye. Ego. Kama hukuitwa katika eneo hilo ndio mbona utajiondoa mwenyewe? Maana humo kuna tu majaribu tunatolingana na eneo hilo. Imani shimwe. Hangabibutsa gusa ubundi muyaguya. Ngakareho abachungaji bicara ku makanisa timubimeneno. Huyu mama ambaye tulikuwa tumeshamsahau juzi, tulimsahau. Yaani tunapata shida kubwa. Jamani, mimi nimekaa kanisani miaka 13, niko kanisani. Sasa hapo akifika kanisani.
Sana. Wao huwa hawajui kwamba kuna vya mchungaji na vya kanisa. Yote wanachanganya. Wanabeba huko, sijui wanaiba, sawa. Alafu wanaviacha huko. Mkusanyaji mke wako. Nisiseme mke wako, alikuwa mke wangu. Kwa wanakusanya na kusanya. Lakini hata hivyo tushukuru Mungu, baadaye mabomba yakaja. Lakini ilikuwa anaenda anateka maji, anaweka kwenye kamtungi, wapendwa wakija wanasikia kiu. Anamaliza kamtungi kote. Halafu hakuna anayesikia ndoo, kuchukua ndoo kwenda kuteka maji. Si ni kazi? Yaani kwa kawaida ni rahisi tu, lakini kwa wahusika. Alikuwa ametoka kuteka maji na yeye ana majukumu, sasa anaingia huko hakuna maji tena, narudia kwenda. Sasa ili mambo yasiwe mengi, wakati mwingine akijitahidi, sijui ni kujitahidi au kufanyaje, anasema basi siteki maji, nitakuwa nateka usiku. Wakiingia mule tikiri ndugu wangu, unaona maji hamuna. Kuna tu mambo. Sasa napozungumza hivi wewe unatujua. Angamba utwali tusokolo kiwanja. Miaka 13 sio kidogo. Nijifunza vitu vingi. Mwingine siku moja kaja ashikala toli panga tayari. Anagenda yumbi kwa yeye. Aweza alibagira laitwa. Wiki nzima nguo haipo. Sijai sahau, mimi sijui. Haya, utauliza. Ukiuliza ni shughuli nyingine. Aha bitu mtu amwiki. Kwenda biti ukae. Uone gahali wowe yatwaye hano alazungumzia. Ukiuliza tu ni kosa. Uwo twari mwenda yo banene. Ina maana hagamba twamwibye. Namwambia mama nyamaza, tukae. Tuvuge. Iwiki iriheze. Umuntu ajaza ngo wangu naribagiye. Ngo none rero nguhemuje gatoyi. Uvuze turakushukuru. Sinaelewa haya maisha jinsi yanakuwaga. Wakati mwingine jamani, watumishi, maisha ya watumishi tunayajua. Wakati mwingine anakuwaga na kadoti kamoja. Au agapande nyene. Oho. None nyene niko batu. Ubatseka. Abajije wituli mubi. Kwa hiyo kuna mambo. Imani shimwe. Kwa hiyo sasa tujue kuna vitu, kuna mambo magumu magumu. Kila jewe kusanga ndakujamo ubazi ngo nagenda buyobora. Haya. Ujemo. Tena kugiyemo hagomba kwipanga gaya. Ha. Jewe yo mbonye sina kweli na jewe iminsi itaraba myinshi. Kwa hiyo kuna majaribu mengi na vitu vingi vigumu. Hawa akina mama wanatakiwa kutiwa moyo sana sana kabisa. Aingambe yose ngo bali hapa ngamba toyi mpasami, lakini ni kwa dokezo hilo watumishi wote mliokaa kanisani mnajua na ni wapendwa kabisa. Kwa hiyo wanatakiwa watiwe moyo, Wajue na wao ni akina nani, wajue wanahusikaje, waiombee hiyo kazi. Ukitafuta sensa, akina mama wachungaji ni wangapi wanaweza kupiga magoti kuwaombea waume zao? Ni wachache. Wengi wamejawa na malalamiko tu na kelele. Zinone bakoli bikise. Kuangalia. Ukitokea hapo atana kumba tikuza nanyi. Aha naho rero te hari haya ba. None sawa tulia tuhaya tugira imipango. Imipango utazanye. Wazindukize ngo ndi muhira. Ukibaza ati kumbe shimye niyo manza kugumikiryana ku kanisa. Ndugu zangu, ni kazi ngumu sana. Wewe una ugumu na yeye ana ugumu, analea watoto. Heshima yako yote ni yeye. Atiwe moyo, hata kama sio leo lakini kesho atiwe moyo, maana kazi kweli kweli. Tusome katika kitabu cha Yoeli. Yoeli sura ya 2 mstari wa 16. 2:16 nasema, kusanyeni watu, takaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Akina mama wengi wamejawa na majonzi. Sasa tunaambiwa takaseni. Wanaotakasa ni akina nani? Ni sisi, ili waone hii kazi ni kazi ambayo ni ya baraka, kazi ambayo wanahitaji, wanastahili kuiombea. Tanzania tunawashukuru sana, wameokoka. Wameokoka sana kabisa. Hata kama wengine wanaishi kwa sheria, najua tu wengine wanaishi kwa sheria. Kama mimi none ndi umugore w'umukozi ndabigire nte? Reka bigende ntyo nyene. Ntabariho bavuga ye nayo. Nibigende ntyo nyene, ndi umugore w'umukozi none ndabigire nte? Yaani huyu alishakata tamaa siku nyingi, lakini basi anasema nibigende ntyo nyene. Kwa hiyo tunapaswa kulitakasa kusanyiko, kusanyiko lijue nani heshima yangu mimi mpaka nasimama mbele ya kanisa, kuna mtu amefanya hiyo heshima, na hiyo kanisa nalo limjue kwamba huyu angalau basi. Unajua heshima jamani, heshima inasababisha mtu afurahi. Yaani hakuna kitu kizuri duniani kama heshima. Mtu mmoja akasema, nabo bachungaji bonaga bamba ya makoti halakalio ni heshima gusa. Yaani nilimsikiliza akasema kwamba haya bahamagawe, akagenda n'agasuti abantu bakagira ng'amashi, basi anasikia vizuri, lakini uhalisia je, ntakalio, hawana kitu, mzee nao katagala kukurikirana. Kwa hiyo angalau basi apewe maneno tu, unajua ni maneno tu, kipewa maneno tu, yaani naho woba waze uratse ntenga Lifike mahali na lenyewe lijue kwa kutokujua kiungo hicho muhimu. Kuna namna nao wanajikwaa, kuna namna mambo hayaendi vizuri kwa sababu tu ya kutokujua kiungo muhimu tunachodhaniwa kimedharauliwa sana, kumbe cha heshima sana. Mambo ya Walawi, angalie mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya 12 mstari wa 6. 12 mstari wa 6. Wanawake jamani, hata kama hawakujulikana sana katika Israeli, lakini kuna baadhi ya mistari na wataja kwamba na wao walihusika, walionekana katika historia ya Biblia. Mstari wa 6 unasema, kisha hizo siku za kutakaswa kwake zitakapotimia kwa ajili ya mwana au kwa ajili ya binti, ataleta mwana-kondoo wa mwaka mmoja kuwa sadaka ya kuteketezwa, na kinda la njiwa au hua kuwa sadaka ya dhambi. Awalete mlangoni pa hema ya kukutania na kumpa kuhani. Wanawake nao walikubaliwa kuleta sadaka kwa Bwana. Sasa kama kweli hawana thamani, hawatakiwi, wanatakiwaje kupeleka sadaka kwa Bwana? Nani anaipokea hiyo sadaka ya mtu asiyefaa? Wewe walitakiwa nao wajue hiyo, watambue hiyo, wafanye hiyo, wasije wakajidharau kiwango cha kupitiliza ambacho mpaka kinamchukiza Mungu kabisa. Ukijidharau, yani hapo sasa tuseme wala sio mwanamke wala sio mwanaume. Ukijidharau umefanya dhambi kubwa sana. Unatangaza kwamba yeye aliyekufanya uwe hivyo hafai, hana maana yoyote. Jikubali. Isipokuwa tunaposema kujikubali hatumaanishi ulinge. Ujikubali vile ulivyo na usimame kwenye eneo lako na heshima yako hiyo hiyo uliyopewa na Mungu. Umekuwa ni kiongozi, lazima uoneshe mwelekeo. Tulikuwa tunamsema hayati Magufuli. Magufuli kwa muda mfupi, miaka 6, miaka 5 na miezi 6, amefanya vitu vikubwa sana ambavyo wachambuzi sasa wanasema havikuwa vilishafanyika tangu uhuru, ndani ya miaka 5. Na ukiangalia ndio maana watu wanamulilia sana, wanalia, wengine wanazimia, twebwe turagowe barabata barokora ibyo. Sasa ukiwepo ni mchungaji, ni vizuri kujiuliza umefanya nini? Kuna mabadiliko gani? Umeleta mabadiliko chanya ya namna gani hapo ulipo? Badala ya kubeba cheo kwamba mimi ni mchungaji, mtu mkubwa sana, sawa. Mungu hahitaji huo ukubwa wako, anataka kuona umefanya nini. Utakapoitwa mbele ya Bwana, hatuulizwi cheo, tunaulizwa kazi. Sasa mheshimiwa akasema hapa kazi tu, hapa kazi tu. Hata wakati wa ugonjwa akasimama kama askofu wa maaskofu, akasema na ninyi mmeanza kuacha Biblia tena, ninyi mnakuwa watu wa aina gani? Yaani pale Kwa huruka yake na tulivyomjua angewatia ndani wote hao washenzi kabisa. Mchungaji gani mnapoteza watu sasa? Unaacha kutegemea Mungu na mliapa, mnajua kiapo. Yaani hili jambo lilikuwa kubwa sana na litakumbukwa miaka yote kwa watu wote wanaojua hili. Na kama ingekuwa ni kuandika Biblia, na yeye angeingizwa kwenye historia ya Biblia kabisa. Maana anahubiri wa maaskofu wameacha Biblia. Imani shimwe. Ndugu zangu, ukiwepo kwenye eneo uanze utathmini, hata na wewe utathmini tangu mwaka ule ulipokanyaga hapo, umefanya mambo gani? Ni yapi ambayo umeyafanya? Na mpaka leo hivi leo kama ukifumba macho watakukumbuka kwa lipi? Ni kujiuliza tu, alafu unajisukuma mwenyewe. Watakukumbuka kwa migogoro na vurugu au kwa maendeleo, kwa upendo na furaha na kusababisha maendeleo, au watakukumbuka kwa lipi? Hiyo usiniambie mimi, nenda mwambie Mungu. Maana tuna muda wa kuishi hapa. Na ndio maana tunatakiwa kuogopa sana mambo ya Biblia. Biblia ni kitu cha ajabu sana. Tuogope sana, ni sauti ya Mungu. Ni sauti ya Mungu imenena vizazi na vizazi. Kwa hiyo lazima ujue sasa kwamba unafanyaje na huo uongozi. Unajua uongozi wakati mwingine inaweza ikawa heshima, na kweli kabisa kidunia ni heshima kubwa kabisa ukiwa kiongozi. Sasa haijalishi unaongoza, sasa kuna aliyekutuma. Huyu aliyekutuma, je, unavyofanya ndivyo ilivyo? Yaani kama leo hii, imani shimo. Leo hii si tunasema tumeitwa na Yesu. Hey, kama Yesu angetokea hapa nilipo, kwenye tawi lako, hapo nilipo, akatokea tu, angekuta yale aliyotaka yafanyike, ndivyo ninavyofanya hapo. Ndilo swali la kujiuliza. Tukifika hapo tunaondoa vyeo, tunavaa nguo za kazi. Hapa kazi. Angalau tupambane hata tutakapomaliza mwendo tuwe tuna angalau namna ya kueleza, e Bwana, tumefanya haya. Amen. Imani shimwe. Hilo ni jambo kubwa ambalo naliogopa kwenye uongozi. Ni kweli ukichaguliwa, kweli ukiwa mchungaji, wakakubariki, watu wanapiga makofi, wanakushangilia na wanaweza hata wakakubeba. Lakini kweli ni kazi, kazi kabisa. Kitabu ukisoma katika kitabu kile cha Waebrania, Waebrania sura ya 11, tuchukue sura yote. Ni sura ya mashujaa, tena mashujaa wengi wanawake. Kwa Biblia inawatambua wanawake wengi kwa ujasiri wao na uhodari wao na kazi zao. Waisraeli hawakutaka kuandika, lakini kwa sababu ya shughuli, nani atakataa wakati hiyo shughuli imetendeka? Na mimi siku moja nilikuwa nafundisha hata hapo kanisani, nasema wanawake acheni, mlisha changanyikiwa, acheni kuchanganyikiwa. Sema wanawake tunaweza tukiwezeshwa. Unataka nani kuwezesha? Kama mnaweza si ujiwezeshe tu, shida iko wapi? Tukipewa nafasi, kuna mtu kumbe amenyang'anya nafasi yako. Naye ni nani? Ni mwanaume. Yaani ni kama wanapigana hata vyama vyao wakikaa, na hawa wanaelewa, Wakalia ni mwanaume. Sasa wakipata kampenyo watampindua mwanaume. Ndio maana kule nje wale wapagani wa nje wenyewe hawakuelewi. Hawakuelewi kabisa. Tena mnaweza kuumizana kabisa. Kwa hiyo kanisa kama kanisa linapaswa kuwafundisha sasa wanawake wao wajue nafasi yao, wachukue haki yao kibiblia. Na Biblia inaposema kila mtu ana haki, haimaanishi kwamba mwanamke ampindue mwanaume kwenye uongozi. Kila mtu ana haki yake mahali pake alipo. Sasa tukishindwa kuelewa hiyo, tukadaka ile ya kule juu ya Umoja wa Mataifa, tutavuruga, mambo yataharibika. Imani shida. Kwa hiyo katika Waebrania kuna mashujaa wengi wa kike, wengi wazuri. Na mimi nikawaambia jamani, wanawake, hebu muige kwa Esther, shujaa, mtu ambaye historia imeandikwa. Na nikasema tena hata katika utafutaji sijui nini, acheni kupiga kelele. Wewe kama unatafuta, unapiga kazi, piga kazi, Mungu na akubariki, akufanikishe, ufanikiwe. Halafu huyu anayesema mwanamke hawezi, hana maana, hajui, aje akuombe kibarua halafu aseme huwezi. Kama anakuomba kibarua, atakubali tu, hata kama anakataa. Kimoyo moyo anakataa, anasema lakini lazima aombe kazi. Naomba unipe kazi, na anakuja kwa heshima. Sasa kile alichokataa kwamba hawezi, anakitekeleza kwa vitendo, anapeleka heshima zote. Nani shida? Joshua sura ya 6. Sasa badala yake wanabaki na kelele tu, hao wanawake na wenyewe walishaathirika. Bahati nzuri wako hapa, mimi naomba niwakumbushe nyinyi wanawake, msipige kelele. Joshua sura ile ya 6 mstari wa 22. Wewe unaona, wewe mwanamke, kuna wakati unaweza ukapiga kelele, ni kelele tu zinakuwa kelele. Unaona, kuna vitu ambavyo vilishaharibu saikolojia. Si wanawake wengi wanaweza karibu 99%. Kama kungekuwa na nusu tungesema na nusu ya wanawake wote wanamtegemea mwanaume, na yuko tayari na ana ujasiri kuomba kitenge. Sio huwa ipo. Yuko na ujasiri wa kuomba kitenge, lakini hana ujasiri wa kuleta suruali. Kwa nini yeye aombe kitenge na miaka yote na wala hachoki na hajiulizi kwa nini naomba mimi tu kila siku?